Yes, waligani mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Ni siku nyingine tulivu, siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa 6 katika mwaka 2022. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize Bakhresa. Yaani ukizungumzia msanii ambaye anafanya vizuri kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava, basi moja kwa moja mtu mzima Konde Boy Harmonize anakuja kwa kasi kwelikweli katika gemu hili la mziki wa Bongo Flava. Sasa bwana, kuna story hapa na hii ni story ambayo imeshangaza watu wengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Katika wanamziki wa Bongo Flava, nazungumzia wasanii hawa wakubwa watatu, yani Alikiba, Diamond na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Harmonize anaonekana wazi kabisa kwamba ndiye msanii ambaye anafanya kolabo nyingi kuliko wasanii wengine wakubwa katika nchi hii nzima ya Tanzania. Ukizingatia katika mwaka huu 2022, utagundua wazi kabisa kwamba msanii Konde Boy amefanya ngoma nyingi na watu tofauti tofauti, lakini pia vile vile watu wa timu nzima Konde Gang na baadhi ya watu ambao hawako katika timu nzima ile ya Konde Gang. Hii ni ishara ya wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anajaribu kuinua vipaji tofauti tofauti nje ya Konde Gang, lakini pia vile vile katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, tunafahamu kwamba juzi aliachia ngoma ya Kiho, ambayo ngoma hiyo ilikuwa ni ngoma ya msanii wake wa Konde Gang na usi mwingine bali ni Black Angel ama Angela. Bwana, ngoma hii imefanya vizuri kweli kweli, lakini pia vile vile aliweka wazi na kusema kwamba ataachia ngoma mpya kabisa katika mwezi huu wa 6. Bwana, hii ni ngoma ambayo inasemekana kwamba ni ngoma ya Mabantu na yeye mtu mzima Konde Boy, lakini mwenye hii ngoma ni mtu mzima Harmonize. Lakini tukumbuke wazi kabisa kwamba hii ni ngoma ya pili sasa tangia ile ya Utamu Remix ya mtu mzima Mabantu na Harmonize, basi imekuja hii hapa ambayo inaitwa Deka. Bwana, hii ni inasemekana kwamba ni bonge moja na ngoma, na ni ngoma ambayo Harmonize ameiandika yeye na amejaribu kuwashirikisha Mabantu na maanisha Mo na mwenzake Twa kwa ajili ya kuleta ladha tofauti tofauti katika game hili la mziki wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize, na hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Bakhresa anajaribu kuinua vipaji tofauti tofauti na anajaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kukuza mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba wasanii hawa wamekuwa na utofauti wa misali, lakini pia vile wamekuwa na utofauti wa uandishi. Yaani kila msanii ana utaratibu wake na kila msanii ana njia tofauti tofauti kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake katika jamii hii nzima ya Kitanzania. Bwana, ukizungumzia Diamondplatnumz utagundua wazi kabisa kwamba nyimbo nyingi ambazo anaimba ni nyimbo zile za kuburudisha, lakini pia vile vile ukizungumzia mtu mzima Alikiba anagusia nyimbo za kuburudisha na pia vile vile kwa ajili ya kuelimisha. Lakini ukija kwa upande mzima wa Konde Boy Harmonize utagundua wazi kabisa kwamba yeye anajaribu kupiga engo kubwa katika mziki huu wa Bongo Flava. Yeye anaburudisha, anaelimisha na pia vile vile anaitaka jamii ama anaiasa jamii kuacha na kufanya vitu sahihi katika nchi hii nzima ya Tanzania. Hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anajaribu kupushi mziki huu wa Bongo Flava katika engo tofauti tofauti na katika dunia hii ya kizazi kipya. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Hivyo basi ngoma hiyo ya mtu mzima Harmonize featuring Mabantu yani Mu na Twa iko njiani na iko tayari kabisa. Bwana, ngoma hii labda nikuwadokeze tu kwamba imeproduciwa na Sign Beat na huu ni producer ambaye anakuja kwa kweli kweli katika game hili la mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, Sign Beat ndiye producer ambaye ameproduce ngoma hii hapa ya mtu mzima Harmonize featuring Mabantu. Bwana, watu wakae kijua kwamba B-Boy na wengine maproducer wale wa Konde Gang wameachwa kidogo kwa ajili ya ngoma hii inawahusu tofauti na timu nzima ile ya Konde Gang. Ndio maana mtu mzima Harmonize amejaribu kuwapa nafasi maproducer wengine na kuangalia engo nyingine ya maproducer katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, Mabantu featuring Harmonize, Deka video na Deka audio iko njiani katika mwezi huu wa sita katika mwaka huu 2022. Basi ngoma hilo liko hewani na linakuja hivi karibuni bwana. Cha msingi ni wewe tu kwa katika upande mzuri kabisa wa Harmonize na kwa katika mitandao ya kijamii ya mtu mzima Konde Boy, ili mradi tu usiweze kupitwa na dongo hili hapa ambalo linakuja katika upande huo wa Harmonize featuring Mabantu. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, mimi cha msingi tu mimi kama mimi nitahakikisha kwamba nitakuletea kila chochote ambacho kina happen katika ngoma hiyo, na pia vile tutaangalia na tutafanya review kwa ajili ya ngoma hiyo ambayo inakuja njiani hivi karibuni. Bwana, mambo ni moto kwelikweli na mambo ni mazuri kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava na katika nchi hii nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba cha msingi ni wewe tu kuhakikisha unapata burudani katika engo tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba una enjoy na kupata ladha ya mziki tofauti tofauti katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli. Cha msingi tu wewe dondosha comment yako, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.